Kagonko ambaye ilisajiliwa na serikali kwa GN 143. Lakini kulikuwa na hifadhi nyingine ya Puge South, kuna hifadhi nyingine ya Ilomelo, kuna hifadhi nyingine ya Igombe. Hizi ni hifadhi ambazo Wananzega mmezivamia kwa kujua au kutokujua kwa muda mrefu. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, baada ya kujua wananchi mmeshakaa katika maeneo hayo, ilifanya uamuzi, iliunda kamati ya mawaziri 8 akiwepo mbunge wenu Mheshimiwa Kigwangalla. Tukapeleka taarifa kwa Mheshimiwa Rais na ikampendeza Mheshimiwa Rais, akaagiza kwamba vijiji vyote vilivyopo katika hifadhi hizo visiondolewe. Misitu ya hifadhi hii niliyoitaja, ambayo baadhi yake imekosa sifa, ifutwe na mingine imegwe, ili vijiji vifuatavyo vibaki katika maeneo yao, ardhi yao ipimwe na serikali za vijiji vipate hati ya ardhi, mipango ya matumizi bora ifanyike ili wananchi waendeleze maeneo hayo kwa shughuli mbalimbali ikiwemo makazi, ufugaji na kilimo. Kwa hiyo vijiji ambavyo Mheshimiwa Rais ametutangazia tuje tuwaarifu kwamba sasa, ingawa nyinyi mlikuwa mnafikiri mmeishi katika vijiji vyenu, lakini hivi vijiji ilikuwa ni misitu. Wakati wowote watu wa mamlaka za misitu wangekuja kuwatimua. Lakini baada ya tangazo la leo, hakuna mamlaka yoyote ya hifadhi itakuja kuwatimua wanavijiji wafuatao: Kijiji cha Puge South, kijiji cha Usagali, kijiji cha Igombe River, kijiji cha Upina, kijiji cha Ubinga, kijiji cha Idudumo, kijiji cha Inagana, kijiji cha Magengati, kijiji cha Mwalunzwilo, Mwalunzwilo Wela, Mwalunzwilo, kijiji cha Wela, Mwanzwilo, kijiji cha Wela na kijiji cha Ugembe. Hivi vijiji vinapata kama 11. Vyote hivi Mheshimiwa Rais ameagiza na mamlaka yote, mnasikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi hawa wasihamishwe kwenye vijiji hivi kwa sababu misitu yao itamegwa ili mipaka ya vijiji iheshimiwe. Kwa hii ndio taarifa tuliyokuja kuambieni watu wa Nzega. Inawezekana wengine hamjui kama mlikuwa mnaishi kwenye maeneo ya misitu, lakini kwa tangazo hili maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais ameridhia misitu hii iondoke ili wananchi waweze kubaki na ardhi yao ipangwe, na ardhi hii sasa ipimwe, imilikishwe kwenye vijiji hivyo rasmi. Hamna hati ya kumiliki ardhi za vijiji hivi kwa sababu mlikuwa mnaishi kwenye hifadhi za misitu, lakini sasa mtapewa hati za kumiliki ardhi kama vijiji ili muweze kupanga matumizi bora ya ardhi. Haya ni maneno ambayo nayaambia nimetumwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais mmeufurahia? Wale waliofurahia wanyooshe mikono.
Ni mhundu. Nanyosha mikono ni mhundu.
Kwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi sana hawakuwa wakijua kama wanaishi kwenye hifadhi. Kwa hivyo hata ukisema wengine wanaona kama kawaida tu, lakini ukweli ni kwamba sehemu kubwa ya hata hiki kijiji ambacho mimi pia naishi kilikuwa ni eneo la hifadhi, lakini wananchi hawakuwa wakifahamu. Kijiji cha Usagali, Upina, Ugawe, Magengati, Lelamhina kote ilikuwa ni hifadhi. Milambo Itobo kote ni hifadhi. Ukienda huku Ilomelo, Kaula, Isuna kote kule ni eneo la hifadhi. Ukienda mbele hadi hapo Nkiniziwa, hapo mnapopaona hapo Nkiniziwa hapo kwenye lami ni hifadhi. Ukiingia ndani Mbagwa hifadhi, achilia mbali Gemedu, Nongu kote huko ni hifadhi. Ibambangulu kote huko ni hifadhi. Ukitoka hapo sijataka kwenda Ubinga, Ruzuko, Mizibaziba, Ibushi, Mihama kote mpaka Idudumo ilikuwa ni eneo la hifadhi. Kwa hivyo hayo hawayajui, wenyewe wanajua ni maeneo ya vijiji vyao kwamba walikuwa wanaishi kihalali, lakini hawakuwa wakiishi kihalali. Hapa Wengi wanajua kwamba hifadhi ni Ilomelo na hifadhi ni Ipala, kwa sababu kule serikali ilikuwa imekataa kabisa kuwaacha wakae kwa amani, ilikuwa kila siku wanaenda kutolewa. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa anajua kwamba wale ndio hawapo kwa mujibu wa sheria, lakini kumbe hata Kigandu, Ibelafinga vyote vilikuwa kwenye eneo la hifadhi. Uvyembe penyewe center ilikuwa ni eneo la hifadhi. Sasa kwa maamuzi haya ya serikali, vijiji hivi sasa vinakuwa rasmi na hakutokuwa tena na wasiwasi kwamba vitatolewa. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali kumega baadhi ya maeneo ya hifadhi ya Igombe River, ambapo kwa hapa tafsiri yake ni maeneo ya Ipala, Ipala Mlimani, Sengerema, Masoladi, hivyo vitongoji hivyo ambavyo havikuwa kihalali na walikuwa wanaendelea kusumbuliwa. Kwa maamuzi haya sasa mgogoro unaisha.